Uhali gani mtazamaji, karibu katika JUVYO ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Uko nami Adelina John Bosco. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa katazo kwa wananchi kutovaa ama kutumia mavazi ya jeshi au nguo zinazofanana na sare za jeshi, kwani kuvaa au kumiliki mavazi hayo ni kinyume kisheria, ambapo siku 7 zimetolewa kuanzia leo Agosti 4, 2023 kwa yeyote kusalimisha mavazi hayo kwa hiari kabla ya kuchukuliwa hatua.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao, na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watafuata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi hayo. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili wasiende kuiga.
Naye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka wazazi kuwa makini na katazo hilo kwa kuwasimamia watoto wao kutoendelea kutumia mavazi hayo.
Jeshi limetoa siku 7, salimisha hizo sare, msivae sare za jeshi. Ni makosa kwa mujibu wa sheria, nguo za kuvaa ziko nyingi. Kwa hiyo yakikukuta ndugu yangu kwa Kariakoo unauza, yamekukuta sijui mwanao alikuwa ajui, nimeshasema mzazi nenda kawakague watoto wako, kama wana sare za jeshi tuzizuie, kwa sababu kuna vitendo vingi vya utapeli vinafanyika kwa kutumia sare za majeshi yetu. Haikubaliki.
Bohari ya Dawa nchini MSD imewahakikishia wananchi huduma bora zinazokidhi viwango vya kimataifa kutokana na hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 6 katika kuimarisha utendaji wake, kwani kwa sasa wanatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa maghala ya kisasa ya kuhifadhi bidhaa za afya katika mikoa ya Dodoma na Mtwara. Mkurugenzi mkuu wa bohari hiyo Bwana Mavere Tukai amebainisha hayo jijini Dodoma wakati wa mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo. Taarifa ya John Chacha inaeleza zaidi.
Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD imepanga kujenga maghala matano nchi nzima, na hapa ni eneo mojawapo la ujenzi wa moja ghala hilo jijini Dodoma. Sasa twende tukamsikie mkurugenzi mkuu wa Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD akielezea mipango kadhaa juu ya MSD.
Kwa mpango mzima wa hapa Dodoma ni ghala la kwanza, tulikabidhi site. Tuna mpango wa kujenga maghala mapya matano makubwa. Na kwa kuongezea sasa kuhusu haya maghala mapya, mpaka sasa hivi maghala mawili yatagharimia karibia shilingi bilioni 39. Haya maghala mawili. Na tunapozungumzia bilioni 39 sio tu kujenga ile ghala kama mnavyoona, kila nilichokitaja, mpaka zile forklift ambao mnakuta ndani ya maghala zile, mpaka zile troli za kubeba, kuna zile stackers, yani kila kitu tunaweka sisi, tunasema ni turnkey. Nikiingia pale mimi ni laptop nawasha, mtu wa warehouse anajua, anachukua oda yake, anaenda kuprocess. Kwa hiyo tunazungumzia gharama nzima. Na kingine muhimu kwa ajili ya hiyo, pamoja na TMDA, sisi ni member wa SADC. Sisi ni procuring entity ya SADC, si ndio? Lakini tutakuwa na standard to lead by example. To lead by example kwamba mtu anapokuja anaona kabisa kwamba hawa jamaa bwana wana lead, na unaona kabisa kwamba Tanzania is above, kwamba tuko kwenye standard ya kimataifa.
Ni mwelekeo mpya wa Bohari Kuu ya Dawa MSD kujenga maghala kwa ajili ya kuhifadhia dawa, lengo likiwa ni kuweza kumhudumia mwananchi wa Tanzania. Kutoka hapa katika eneo hili la Itega jijini Dodoma, John Chacha, Maelezo TV.
Shirika la Posta na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu wametia saini makubaliano kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu kutumia maombi ya mikopo kupitia huduma za posta. Aidha, imeelezwa kuwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ili kuwanufaisha wanafunzi wanaokidhi vigezo kupata mikopo kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu.
Tumekuwa na ushirikiano mzuri na Bodi ya Mikopo katika kuhakikisha tunawasaidia vijana wetu na wadogo zetu katika maombi ya mikopo na hatimaye kufanikiwa kupata mikopo yao. Kwa msimu huu mpya wa maombi, Shirika la Posta Tanzania tumejipanga kuhakikisha tunawasaidia vijana wetu hawa kwa kuhakiki nyaraka zote zinazohitajika katika maombi yao na kuwasaidia kufanya maombi kupitia ofisi zetu za Shirika la Posta Tanzania ili kuhakikisha kwamba maombi yao yanajazwa kikamilifu kwa ufasaha pasipo makosa yoyote na hatimaye kuwapa fursa ya hatua zingine zinazofuata zitakazofanywa na Bodi ya Mikopo. Kwa leo tuko hapa kushuhudia ushirikiano kati yetu sisi na Bodi ya Mikopo katika kuhakikisha tunawasaidia Watanzania, Bodi ya Mikopo kwa sehemu yake na Shirika la Posta kwa sehemu yake, ili Watanzania hawa waweze kufurahia fursa ambayo imewekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, jukumu letu sisi ni kuhakikisha vijana hawa tunahakiki nyaraka zao, lakini tunawawezesha kupitia ofisi zetu za posta kufanya maombi, kukamilisha maombi yao ya mikopo na maombi yale kupokelewa kwa njia ya mtandao na bodi yetu ya mikopo na hatua zingine za uchambuzi na uwezeshaji kufuata baada ya hapo.
Bajeti ya wanafunzi ya elimu ya juu ilikuwa kwenye bilioni 460, ikaenda 570, ikatoka 570, mwaka ulioisha ikaenda 654 na mwaka huu iko 730 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ongezeko hilo maana yake ni commitment ya serikali katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye sifa wanaodahiliwa katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu wanapata fursa, hasa wale ambao wasingeweza kama isingekuwa ni mchango wa serikali. Kwa hivyo hilo ni jambo la kufahamu. Sasa wakati serikali inaongeza uwekezaji katika kusomesha wanafunzi, na hawa ni wanafunzi leo, lakini maana yake ni kwamba hawa ndio wanaotarajiwa kuwa watendakazi wa miaka inayokuja. Na ndio maana unaona kwamba commitment inakuwa ni kubwa kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kuzalisha watakao kuja kufanya kazi miaka inayokuja ili kwenda sambamba na uchumi wakati ambapo Tanzania imeingia. Ni commitment. Na kama mnavyofahamu, katika kufanya shughuli zetu sisi kama bodi ya mikopo tunafanya kazi na wadau wengi sana kwenye mnyororo wa kutoa huduma. Mmojawapo kati ya wenzetu tunaofanya nao kazi ni shirika la Posta, ambao tumekuwa tunafanya kazi pamoja kwa muda mrefu, kwa wakati wote. Na sisi tuko vizuri kadri ambavyo mambo yanavyobadilika tunabadilika. Kwa mfano mwaka huu, kuanzia mwaka huu, miaka yote wanafunzi wakiomba mikopo walikuwa wakiwasilisha hard copy zile fomu zao. Lakini kuanzia mwaka huu, kwa sababu ya kurahisisha na kupunguza burden, wanafunzi waombaji hawalazimiki tena kuwasilisha zile fomu walizokuwa nazo. Sasa sisi wote kwa pamoja, bodi ya mikopo na shirika la Posta, tumefanya pia maboresho ya kimifumo kwamba tunatoka katika mifumo ya kufanya kazi kwa makaratasi tumekwenda katika mifumo ya kidijitali.
Wakala ya Barabara za Vijijini na Mijini TARURA imeendelea kutekeleza ujenzi wa barabara nchini, ambapo barabara zimeboreshwa nchi nzima kwa kufanyiwa matengenezo, ujenzi kwa kiwango cha lami, changarawe na ujenzi wa madaraja na makaravati pamoja na mifereji ya kuondoa maji barabarani sehemu mbalimbali.
Mtandao wa barabara za wilaya chini ya TARURA una jumla ya kilomita 144,429.77 na hizi zilitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 463 la tarehe 25 Juni Mwaka 2021. Kati ya urefu huo wa mtandao wa barabara za wilaya, kilomita 3000 ambao ni sawa na asilimia 2.11 ni barabara za lami. Kilomita 38,141 sawa na asilimia 26.41 ni barabara za changarawe, na kilomita 103,235 karibia asilimia 71.48 ni barabara za udongo.
Kwa habari hiyo ndio utuo wa JUVYO kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha JUVYO hii kutoka idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, mimi ni Adelina John Bosco. Tukutane tena siku nyingine.